Angetupatia bahati ya kufungula roho tuone mzigo yenye kila mtu anakuwaka nayo na ujue magumu ya kila mtu anapitiaka, ungeambia Mungu ndatosheka na magumu yangu. Juu takiashtukia mwenye unawaziaka ni wa mzuri, iko na magumu mwenye na kupitia kiasi. Unajua kama kuko magumu yenye kibebe inaweza kuua.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Biblia kwa Kiyunani inaitiwa Biblios au Biblia, na maana yake vitabu vingi. Sema Biblia, maana yake vitabu mingi. Sema tu vile. Leo on dirait tuko theologie. Inamaanisha nini? Inamaanisha Biblia haitumiki yopeke. Ni moja, lakini ndani yake muna vitabu mingi au vitabu mbalimbali. Na ndio roho ya kwanza ya Biblia. Kila anayeamini Biblia kama ni neno la Mungu atakubaliana na mimi kama Biblia haikuvuviwa na mwanadamu ili iandikwe, lakini ilivuviwa na Mungu peke yake. Timotheo anaizungumzia. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia andiko lote limevuviwa na Mungu na linafaa kwa ajili ya kuleta ujuzi, kwa ajili ya kuonya, kwa ajili ya kuongoza katika haki. Tofauti ya Biblia na vitabu vya wanadamu ni kwamba waliovuvia vitabu vya dunia ni watu, na watu wana mipaka. Lakini aliyevuvia Biblia ni Mungu, na Mungu hana mipaka. Ukitaka ufike mbali, usijiinspire kwa mwanadamu kwanza, lakini jiinspire kwa Mungu mwenye alikuumba. Kama Mungu anakuvuvia, basi utakuwa na wewe uvuvio kwa watu wengine. Hautakuwa na mipaka kama Mungu ndio mwenye anakuvuvia.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha.
Vitabu ya wanadamu inaweza sema juu ya jana na leo kwa uhakika, lakini haina uhakika juu ya kesho. Sababu gani? Sababu mwanadamu anajua yaliyopita na yaliyo sasa, lakini mwanadamu hana ujuzi kwa yale yatakayokuja. Tofauti na Biblia, aliyeivuvia ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana Biblia ina mambo ya jana, ya sasa na yatakayokuja. Kama wanadamu watajua jana yako na leo, Mungu hata bafunulia kesho yako. Banaweza bakia biko na cheka jana yako. Jana alikuwa kahaba, jana alikuwa maskini, jana alikuwa kilema, leo maisha namkatalia, leo ni mpangai. Habajue kama banaishia kujana na leo, lakini Mungu yeye kesho yake anaweza ifanya ikosoe vya jana na vya leo. Salimia jirani umwambie achana na bakufuatana na vya jana yako. Banana na Mungu mwenye anajua kesho yako. Najua kesho yetu haiko ya aibu, kesho yetu ni ya heshima, Kesho yetu ni ya heri, kesho yetu ni ya ushuhuda. Hata saa hii niko mpangai, kesho sitapanga juu niko na Mungu, kesho ndakuwa na mie mwenyeji wa nyumba. Usichekake mtu juu ya yenye uko nayo yeye hana. Unadharau mtu ase hana hiki mie niko nakyo. Ukicheka mtu juu na mzidia vitu, utaogopa kesho na utamsikia haya. Juu kesho atapata vya kuzidia yenye uko nayo. Hapana jivunia nguo yenye uko nayo semi ya bei kuzidia mwenye hana nguo ya bei. Leo njoo na mzidia ya bei, kesho naye anaweza kuwa na ya bei kuzidia yenye uko nayo leo. Tusijivunie vya saa hii juu tuzarau wengine. Hapana, tuheshimie mtu hata kama maisha inaonekana na mshinda, sababu kesho Mungu anaijua. Kesho ni fumbo, kesho inaweza shangaza. Mwandishi wa Mezali anasema, aseme usicheze na siku, jua ujue siku inaweza jazala nini. Kenye siku inaweza tosha, Mungu ndio anakijua. Kwa hiyo usizarau watu jua yeye umefika, yeye hayafika. Kesho anaweza vuka kwenye huko. Muniambie amena niongee. Mtoto gani mwanazaliwaka na ni mrefu kwa babake? Mwishona mtoto anazaliwa na ni mrefu kwa babake. Baba akisema peti uko mfupi kumie, chunga mupatie miaka, atakomala na nakuzidia urefu. Maana usijivuni yake tae juu bengine wangali chini, nabo batapandaka na wenda wanaweza kukuvuka. Cheza na Zakayo juu angali chini, sasa panda kumkuya atakuona chini. Sijui kama tuko pamoja. Unaweza dharau mtu juu uko unamupatia kazi leo na unamwambia maneno ya uzito yenye nabakia muro, kumbe kesho yeye ndio atakutumikisha. Bibi ya Potifara angejua kama Yusufu atakuwa waziri mkubwa kesho, hangemsemea kabongo. Usizarau mtu juu ana kitu sahi. Jifunze kuheshimia kila mtu. Kama hautanipatia kubi yako niheshimie basi. Usiniambie mubaya juu kesho usinisikie haya. Ambia jirani ishi na mie bien, kesho usinisikie haya. A partir ya asubuhi ya leo, Mungu abadilishe maisha yako na kuheshimishe mbele ya wale walifikiri wana vitu kukuzidi. Sasa roho ya kwanza Biblia inatuonesha ni Biblia moja, lakini ndani yake mko vitabu mingi. Ni umoja katika uwingi. Mungu hakutuita juu tugabulane. Mungu alituita tuishi umoja hata kama tuko ba mingi. Mtanielewa pia. Ni Biblia ngapi? Lakini ndani yake mko kitabu moja. Ni Biblia moja yenye inabeba vitabu ya mingi. Hakuna siku utasikia vitabu inasema mimi nachoka kubakia mwi Biblia. Kitabu ya Biblia najua kama niko hapa ni juu mwenzangu naye iko hapa. Maana Biblia nataka tufundisha nguvu ya mtu ni mwenye iko karibu yake. Ukitaka ukuwe mdhaifu, jitenge na mwenye Mungu alikuletea. Kama Mungu amekuleta mwi kanisa, hapana toka. Bakia hapa na usikuwe jaribu kwa mwingine. Elewa tu kama yeye na mie tuko wengi, lakini tuko katika umoja. Ambia jirani, mimi na wewe ndio tunafanya wingi. Ukienda we peke unakuwa mdogo. Mnajua ile mwanatembea yeye peke anakuwa mdhaifu, lakini anayetembea na wengine huwa na nguvu. Hata kama uko mdhaifu kujiunga na wengine, udhaifu inapotea, nguvu ndio zinaanza onekana. Maskini mkubwa haiko mwenye hana pesa, lakini maskini mkubwa ni mwenye anaishi yeye peke. Na Mungu alijua ile Mungu aishi peke yake mbinguni. Amezungukwa na malaika. Anajua ni mkubwa, lakini inabidi aishi na wanaomzunguka. Sasa ukitaka ukufe mbio, ishi mudunia ya wewe peke. Mungu hayaumba dunia juu mtu aishi yeye peke. Alisema zaeni, jazeni. Alisema mtengane, mujaze dunia, manake sitaki mubakie wawili. Mimi nataka mkuwe ba mingi sana. Malheureusement ba mingi wanatumika mkanisa juu wagabule kanisa.
Ukitaka gabula kanisa, Mungu atakupasula. Niseme Kiswahili ya sekretari ilikuwa nasema Mungu atakukarabati. Ukitaka cheza na narudilia, usikuwe mkanisa juu ya kutenganisha watu. Kama uliona budhaifu kwa mtu, haina maana uambie mwingine fulana na kuwaka hivi na hivi. Ya maana ni kuendea mwenye udhaifu, umwambie acha hii tabia, haiko ya bien. Mkanisa mko ba expert anaweza kia kuambia fulana aliniambia juu yako hivi na hivi na hivi na hivi. Siku mtu anakia kuambia vile nisemaka zamani, siku mtu anakia kuambia fulana aliniambia juu yako hivi na hivi na hivi na hivi, muulize sasa alikuwa anakuambia na wewe ulisema nini? Banakia kuambia bile balikusema, lakini habakuambiake vyenye balisema sasa alikuwa anakusema. Oh, uko na kichwa ya kabambi, na wewe ulisema sasa alikuambia vile. Ase hapana, nisema tu hakwena ya kabambi, lakini ya kabambi kidogo. Sina wewe umevisema deja. Tuko pamoja. Roho ya pili ya Biblia haraka ni kwamba kila kitabu ya Biblia iko na nafasi yake mu Biblia. Hii ndio itafsiria mzuri. Fasi ya mwanzo haiko ndio fasi ya ufunuo. Ufunuo iko kumwisho, mwanzo iko kumwanzo. Hakuna siku ufunuo atasema mimi nachoka kukua kitabu ya mwisho, munitie hasa kumwanzo. Au mwanzo aseme mimi nachoka kukua kumwanzo, munitie kumwisho. Maana yake nini? Kila mwanatumia Biblia anapaswa jua fasi yake. Unapaswa jua mipaka yako. Unaweza fanya nini na haupaswi fanya nini. Hapana tamani fasi ya watu na uache yako vile. Tumika yako njoo ikuheshimishe, hapana paramia kwa mwingine. Sio kama mimi naeleweka. Oh, ule anaibaka ifoni muelimine nikamate fasi yake. Ile ni roho ya shetani. Tumika vyenye Mungu alitia mwe, bakia kumipaka yako. Habakuki anasema nitasimama kwa zamu. Alisema atasimama kwa zamu ya mwingine. Kama wewe uko mwimbaji, vumia muimbaji, achia muhubiri muhubiri, wewe bakia na muimbaji. Kama uko protokole, fanya kazi yako mzuri, tusiingiliane mu makazi. Baraka hazitembee na beba naingia mu kazi za wengine. Baraka zinatembea na mwenye anasimama mu vyenye Mungu alimuita kufanya. Eske tuko pamoja? Kama uko mweusi kitaji fa mwekunda, pole. Pole. Juu mwili inakuwaka saa inchi. Mzee wangu ndio alisema vile, mwili inakuwa saa inchi. Inchi yoyote ya kukosake ba opposant. Hata upakale mafuta kuharibisha kuko tu maparti kumwili zitajiopose. Sijui kama tunapatana. Kuko tu maparti kumwili zitajiopose. Sita kusema wewe ngwani jiseme. Sasa nimefanya mariage. Unaona banamuke sasa wanatafuta mariage, wanatafuta katemwa hivi quand même juu muvoile basi nani. Asa kakia na mafuta haikukuwa ya hydroquinone. Mwenzangu. Mie sijue mwili yangu inakuwaje. Nilikuwa sihangaikie mafuta, ninaweza pakala hata ima nani za 1000 francs. Familia merci ile inakuwa ya aloe. Ile banatia yako papa mama na batoto. Ile pomade hiyo banatia mkichwa, mimi njo nilikuwa napakalana tena nyoroka bien. Mesa mwenzangu alikuya, si ajitia kuyo ya kusema tuisha kuwa mwili mmoja, make tunaweza kuwa napakala mafuta moya. Oh! Sikufaa des semaines. Vidole kaivya. Mwenye mafuta, mafuta haimuivishaki. Memie naanza ni babula. Mpaka nikaanza kuwa sa vile sijui nisema mzungu mwanachuya. Huku kote kukakuwa mweupe, sasa kuna kuwa mweupe hapa. Ya. Mi peke nikasema ce n'est pas possible. Nilirudilia bora yangu wa zamani na habaniambii. Paka mwenzangu yeye peke anaanza niambia vraiment Rudilia mafuta yako. Hii haikuitika.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli wa Biblia unaleta uhuru wa kiroho na wa maisha. Neno la Mungu ni safi na la kuaminika. Zaburi sura 12 na mstari wa 6.
Ambia jirani, bakia original. Usijibadilishe, bakia jinsi uko, bakia mu mipaka yako. Furahia jinsi Mungu alikuumba. Furahia jinsi Mungu alikuumba. Hakutakuwaka mwingine wa sawa wewe. Saa yenye uko atajiharibisha, kuko mwanaomba Mungu nikutanishe na ule. Ukijibadilisha sasa. Leo badada wanaanza vala mabitu moya huko. Binakupatia tai yenye hauna. Kaka sana ona napenda tai. Saa unatosha ile boro, si atakuacha. Bakia gisi huko, bakia naturel. Na kukua naturel ni ya maana juu mtu atakufurahia gisi huko pale ya kudanganyiwa. Tuko pamoja, ambia jirani bakia naturel. Uko wa mfupi unataji fa wa mrefu. Utafanya heji uko wa mrefu. Utavaa hata uvale viato ya esota vitoshi, unarudia wa mfupi tu. Usijitie kubyenye hautaweza, chunga mipaka yako. Usiende kwenye haustahili kuwa, kuwa kwenye unastahili kuwa. Kanisa tuko pamoja. Mwanzo hata sema mimi napenda nikuwe Ufunuo. Na Ufunuo hata sema mimi napenda nikuwe Waamuzi. Waamuzi ni Waamuzi, Samueli wa kwanza ni wa kwanza, Samueli wa pili ni wa pili. Kila mtu anabakia fasi yake. Mkanisa usiparamie vyenye haviko vyako, utabeba mzigo. Kama ulikuwa haujue, usionake mzee anasimama hapa utamanie kukua yeye. Ukipenda ukue yeye, vumilia na vita yake. Ulikuwa haujue unifesa fulani, unajua vita yake. Unajua anapitiaka haki. Mungu angetupatia bahati ya kufungula roho tuone mzigo yenye kila mtu anakuwaka nayo na ujue magumu ya kila mtu anapitiaka. Ungeambia Mungu, ndatosheka na magumu yangu. Juu takiashtukia mwenye unawaziaka ni wa mzuri, iko na magumu mwenye na kupitia kiasi. Unajua kama kuko magumu yenye ukibebe inaweza kuua. Mwani wapatie mfano. Yesu anafika Dekapoli. Anakutana na mwenda wazimu. Ule mwenda wazimu muyeye alikuwaka na pepo legio, maana 6000 démons. Démons 6000, pepo 6000. Lakini hazikumuuaka. Munisikie bien. Hazikumuuaka. Sasa Yesu anafika akakutana nguruwe 2000. Akazisukumia zile mapepo. Maana kila nguruwe libeba pepo ngapi ngapi? Mtu mmoja alikuwa na demo 6000 hazikumuua. Lakini nguruwe nabeba demo tu tatu mu 6000. Zile demo tatu nguruwe kazishindwa, nguruwe kaenda jitupa mumai. Maana ukibeba mzigo ya mwingine inaweza kulemelea na unajitupa unajiua. Ndio maana bakia na yako, yako ikutoshelea, uambie Mungu nisaidie. Yesu ndio alisema njoni kwangu nyote mnaolemewa, nitawapumzisha na mizigo yenu. Hapana enda kubia mtu. Tuko pamoja. Roho ya tatu Biblia inatufundisha haraka ni hii, munisikie bien. Mwisho ya kitabu fulani ndio mwanzo ya kitabu ingine. Hadithi ya mwisho ya mwanzo, Kutoka hakuya ipinga, Kutoka anakuya endelesha ile hadithi. Ndawapatia preuve.
Mwanzo inamalizika na Yakobo ameshuka Misri, amekufa. Yusufu anaenda muzika Kanana, Yusufu anarudia Misri. Kisha Yusufu mbele ya kufa anawaambia, mie ndakufa. Nikisha kufa Mungu hatabaacha mui Misri. Mungu atabatoshaka mui nchi. Atabapelekaka mwinchi aliahidia baba yetu. Kwa hii msinizike huku. Bapenda revelation biko hapa. Msinizike hapa. Muweke mwili yangu bien. Mifupa yangu muiweke mzuri. Siku ile siku itafika, mutoshe mifupa yangu, mwende izika Kanana. Maana Yusufu iko na certitude, anajua kule batatoka Misri kutakuwa bazima, mie ndakuwa mufu. Me mifupa yangu sitaki bakie Misri. Mifupa yangu iende ku udongo ya batate yangu. Sa kutoka na kuya hakupinga ile hadisi. Kutoka 13 wakati Israeli biko natoka, Musa akaamuru walete mifupa ya Yusufu baende nayo Kanana. Yusufu alitafuta nini Kanana? Juu ya nini angesema muniache nikufie huku huku niko hero? Kwa msa mifupa yangu bakwe na ivenere kila leo, baseme huyu alimalizaka njala Misri. Yusufu akuhangaikia kukuwa hero national Misri, na ndugu yake au taifa yake wataenda Kanana, nchi ya ahadi. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni ya kiroho, ni yenye tafikaka, na ya pili ni yenye lishapita. Ya kwanza yenye tafikaka, bebalitoka Misri ni bazima na maiti, mifupa ya Yusufu. Ni picha ya parapanda yenye setalia, wafu katika Kristo watafufuliwa, picha ya mifupa ya ndugu Yusufu. Na wazima ni wale wenye balienda sasa. Bote banaenda Kanana, nchi ya ahadi. Na wenye banakufa ndani ya Kristo, na wenye biko hai, sote siku ya parapanda tutaenda mbinguni, picha ya Kanana yetu ya kiroho. Ile ni ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili njoo ya maana sana. Njoo hii na mimi nataka itimilike kwako. Yusufu alijua kwa ulimwengu wa unabii wa kiroho kule mbele Yesu atakuya. Na akikuya beba tafufuka, haiko benye biko mbali na Israeli. Ni benye biko mkanana. Kwa hii mutoshe mifupa yangu Misri, mwende izika Kanana. Siku Yesu alilalamika kumsalaba, mili ya watakatifu si alifufuka, Yusufu naye akakuwa katikati ya wale. Niko naongea na mtu mmoja nimwambie hautakufia na kivale. Kama Kanana yako ya kidunia ni Bulaya, kama ni Etats-Unis, kama ni Norvège, kama ni Suède, kama ni Australie, na wewe utaenda, utaenda mpaka utafika kule. Memunisikie, mwisho ya mwanzo ndio mwanzo ya kutoka. Maana yake nini kwa ulimwengu wa mafundisho? Maana yake hatupaswe pingana mu ya Mungu. Juu mwanzo aseme, plutôt Kutoka aseme, bo tumemaliza kitabu ya Kutoka ya mwanzo, acha gisi mimi nakia mie Kutoka ni saboteri ya mwanzo. Kutoka na heshimia vyenye mwanzo alifanya, kisha na viendelesha. Njoo ile nibambia mjuma, ukitaka ufaulu mu maisha usiharibishe vya mwenzako, lakini endelesha. Kwa sababu Paulo anasema mie nilipanda, Apolo akamiminia maji, na anayeotesha ni Mungu pekee yake. Tukikuwa mkanisa na tuko napingana, hakuna kwetu tutaenda. Hatuko hapa juu ya kupingana, lakini tuko hapa juu ya kusaidiana. Kwenye mwingine anaishia, mimi naendeleshea pale. Kwenye mwingine anakwala, mimi namsimamisha, tunaendelesha kazi. Tusikuwe mkikundi ya watu bakuvurugana na bakutaka kuharibishiana na kupingana. Mkanisa hatupaswe kuwa na opposition, si wote tunapaswa kuwa majorite. Tuko pamoja? Ambia jirani kwenye mwanzo anaishia njoo kwa kutoka anaishia.
Ona sa enseignement spirituel. Vitabu tano ya Musa ya kwanza. Mwanzo, Kutoka, kisha Walawi, kisha Hesabu, kisha Kumbukumbu la Torati. Nikipenda tunaweza tembea mu Biblia na maana yake. Mwanzo, kama ulikuwa hauna mwanzo, Mungu anaweza kupatia mwanzo. Nisikie bien. Kama hauna mwanzo, Mungu anaweza kupatia mwanzo. Anaweza kupatia mwanzo wa uchuruzi, mwanzo ya heshima, mwanzo ya safari, mwanzo ya mafanikio, mwanzo ya afya, mwanzo ya marafiki wazuri, mwanzo, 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 mwanzo. Kama ulikuwa ulishakuwa kumwisho, Mungu akupatie mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Narudia, Yesu akupatie mwanzo mpya katika jina la Yesu. Sasa kama Mungu anakupatia mwanzo, ifo anakufikisha mkutoka. Kutoka maana kwa yenye Mungu anapaswa kuachanisha nayo. Kama ulikuwa mzambi, achana na zambi. Ulikuwa mwanafiki, achana na banafiki. Ulikuwa mwizi, achana nao. Ulikuwa mauvaise pratique, achana nazo. Njoo unatoka kitabu ya Kutoka hili. Ukitoka mkutoka unafika Muwalawi. Kitabu ya Walawi ni kitabu ya kazi. Vile taifa walikuwa natumikia Mungu juu mbele walikuwa watumwa, hapa wanaanza tumikia na Mungu, wanaanza tumikia Mungu. Mungu akikupatia mwanzo itakuexige uachane na bimoya juu ujifocalize kukazi. Kama haufanye kazi utakufa maskini. Bumaskini haitoke kwa jina la Yesu. Na mimi nataka ba contredire vingine. Bumaskini haitoke kwa kutoa sadaka kwanza. Lakini bumaskini natoka kwa kufanya kazi. Kama mlikuwa utatoa sadaka na haunazo. Kanisa, utatoa sadaka na hauna. Manake ifo utumike juu upate pesa njoo utoe sasa. Sema na mie, kazi njoo inatajirisha. Kazi njoo inaheshimisha. Ukitaka uzaraulike, zarau kazi. Maana Walawi ni kitabu ya kazi. Hesabu sasa, ukitumika batakuhesabia parmi wanaume. Batakuhesabia miongoni mwa wenye wamefaulu. Hautahesabiliwa juu uko mtu, lakini utahesabiliwa juu uko kenye umefanya kinafalia watu. Si uko watu hapa banabaita majamaa. Unaenda mjamaa lakini hautapata kauli. Mimi mwenye iko na kazi ya bien iko na zake. Anasimama tanjo petit frère. Unasikia baba yake anasema baba yetu alishamaliza vyote. Frère aîné sasa anasema mie si mimi ndio mimi napasha kuwa baba. Vieux yeye peke anasema ungekuwa lakini mchuzi hauna. Wewe utaleta maneno lakini muloko wako. Unaona analeta tu vitu na inaleta solution mara moja. Ambia jirani tafuta pesa juu uheshimike. Hata Mezali alireconnaître ila akasema fedha ujibu kwa mambo yote. Kisha wewe uko unashindwa zitafuta, unaikala mwina kivala. Sema nachunga kwenda Ulaya. Chunga Ulaya. Mais avant uende Ulaya utakufia huku na njala. Na kama ukufe na njala utenda iba, utenda bomola nyumba ya watu. Ndio maana juu éviter vile vyote, fanya kazi. Ambia jirani fanya kazi. Niliwaambia mjuma na badada mtumike. Mko naacha wanaume wanakufa juu ya kubanyonya pesa sana. Ungali kwenu uko naambia garçon unamletea mahitaji ya $200. Na hana kazi ya kupata $200. Unapenda ishi aye. Bakaka mutaoa aye na hamfanyake kazi. Utadotea aye habapane mwanamke kudeni. Unawaza hapa wanaweza bariki ndoa yako bila dote. Na leta haiwezi wapatia barua. O certificat mariage ya état civil utaitosha wapi bila wazazi kuitika? Mfanye kazi. Juu tabia mubaya ya huku nimeona na nimeremarke. Juba mingi abafanye kazi wanaanza fama desordre mingi sana. Ukikuwa ukipie mkazi utafanya desordre wakati gani? Meme uzinifu inakuwa mingi juu hauna vya kufanya. Ungekuwa mkazi haungewaza uzinifu. Sijui kama nasema mbaya. Sema na mie kazi. Batakuhesabia kama unatumikaka. Roho ingine ya Biblia hapa uiandike mzuri. Juu ni ya baraka. Kila kitabu Ya Biblia iko na historia yake. Historia ya mwanzo haiko njo historia ya Kutoka, hata kama banaendelesha, lakini haiko njo moya. Mwanzo iko na watu yake, Kutoke na kuwa na watu wengine wa mpya. Eske munajua kama Rubeni hakufikaka Kanana? Wote na Yusufu na batoto yote bebaliza na ba Efraimu wote habakuona Kanana. Balifika njo kupitia bizazi yabo ye baliachaka. Jukisha Yusufu kukufa njo Israeli wakatawaliwa miaka 400 na hakuna mwaliishi miaka 400 ile wakati.
Ukweli huweka mtu huru. Yohana sura 8 na mstari wa 32. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Tuko pamoja? Sasa kila kitabu ya Biblia iko na historia yake. Inataka tufundisha nini? Il faut ujue historia ya maisha yako ni nini. Destiny ya maisha yako ni nini. Hii kila kitabu kukuwa na historia yake, nataka tuonesha kama kila mtu ameandaliwa na destiny yenye atafanyaka. Kwa hii usiku wake wa kufuatana na maisha ya watu wengine, usahau maisha yako wewe peke. Jifocalize sana kwa maana mu maisha yako. Achana na mainitili, achana na mafutilité. Vitu vyenye havitakufikisha mbali, achana navyo. Ungana na vitu vyenye vitakusaidia juu utimize kenye kilia chako na kuya kudunia. Hamunielewi? Hata Samueli wa kwanza na Samueli wa pili biko na watu wanatafuta fanana, lakini havina sense moja. Samueli wa kwanza Daudi hayakuwa mfalme. Samueli wa pili njo Daudi anakuwa mfalme. Samueli wa kwanza Daudi ni wa kukimbiziwa. Samueli wa pili anageuka mfalme mwenye anatawala. Maana yake nini? Kama Samueli wa kwanza anapatia Daudi maisha ya ukimbizi, Samueli wa pili yeye hatampatia maisha ya ukimbizi, atampatia maisha ya stabilite. Kila mtu akijua kiliacha alikuya kudunia, hata apitie kipindi kizito ae, hakiwezi muintimidate, atapiganisha mpaka afikie lengo ya maisha. Metuko hapa ni kufanya tu yenye havitusaidie mu maisha. Kila kitabu iko na historia. Na hii munielewe pia, hii historia ya kila kitabu ni ya utamu. Juu kila verse mu Biblia iko na historia ya kuinteresse. Manake gisi uko pale kuna watu wanakutamaniaka, ni jua huyajijua. Acha kimbia nyuma ya watu, acha jificha nyuma ya watu, na wewe jitie mbele, onesha dunia uko na uwezo ya kufanya nini. Wakati watakuonesha haufai, hauwezi fanya kitu, wewe waoneshe kama aliye ndani yako ni mkubwa na unaweza fanya kitu kia maana. Dunia ishakwambia uko maskini, wewe hautafaa kitu maisha, hakuna kwenye utaenda, kaonesha dunia kama naweza fanya vitu vya mingi sana. Hamuta nilimite, hamutatia maisha yangu mipaka. Na kwenimalizie leo, roho ya ngapi sasa? Ya tano. Maana ninganda sema roho ya tano. Kila kitabu ya Biblia inakuwa na mapaje zake. Fungula Biblia yako. Tufanye hii mfano. Mimi nabageuzia Biblia. Mnaona? Na mimi nafikiria niko nasoma hii page. Niko nasoma hapa. Sitashinda nasoma vyenye biko hako. Mimi ni mfano niko nasoma hapa. Sasa ndafika kwa mstari ya mwisho, ndarudilia tena hapa. Ndafanya Ungejua vya maana pale ungepatia Yesu makofi. Mimi narudia. Basi hii kitabu hapa, hii page Iko na historia ya utamu. Mama, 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 angalia vyapate banaandika. Mesami na maliza nishaifurahia, mimi nageuza. Manake nini? Hata uvume ae, hata ikuwa wenjo uko kupage, itafika wakati tutachoka hii page, tunageuza page, tunahamia kupage ya mtu. Ukivuma usiwase wewe peke tu njo Mungu atavumishaka. Wewe uko na vuma leo, lakini itafika wakati yenye mwingine naye atavuma. Haunisikie bien. Paulo anaandikia Wakorinto wa pili sura 3, anasema sisi ni barua ya Kristo inayosomeka. Maana mie na wewe tuko nini? Mabarua. Ambia jirani uko barua. Barua banaiandika, inaandikiwa yako haiandikiwa yako. Maana kuko wino ya kiroho yenye Mungu alishaandika yulu ya maisha yako. Na ile kama leo haiyasomewa ni juu ngali mu envelope, lakini leo mimi naomba envelope itoke na waangukie kupaje yako sasa kwa jina la Yesu. Mungu akikuita hata mtu alivuma aye hata bakia yeye peke. Unisikie. Hata mtu avume aye haiko yeye peke tu ndio atavuma. Mungu haiko wake yeye peke, Mungu naye ni wako. Vipande vishuke, batasoma ile karatasi banaivuka, na mimi natabiria yako njoo baanze soma sasa. Natabiria tena yako njoo baanze soma sasa. Hadithi yako njoo baanze soma kwa jina la. Kama ndasoma Mwanzo 1:1 kushuka, page ya kwanza ya Mwanzo inaishia ku verset 31. Ifo mimi nageuza page. Mwanzo 1, katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Aseme na giza ilikuwa na tawala juu ya uso wa nchi. Roho wa Bwana alikuwa anatambaa juu ya maji. Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Mungu akaona ya kwamba nuru ilikuwa njema, akaitenga na giza. Mungu akaita nuru mchana na akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikakuwa siku moja au siku ya kwanza. Mungu akasema pawe na anga kwa ajili ya kutenga maji na maji, kuwe maji ya juu na maji ya chini. Mungu akaita maji ya juu mbingu na akaita maji ya chini umati wa maji. Sasa ikakuwa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya pili. Mungu akasema na maji yaliyo chini yakusanyike mahali pamoja na nchi kavu itokelee, na ikawa hivyo. Mungu akasema na udongo izae mimea yenye matunda na yenye majani, na ikawa hivi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya tatu. Mungu akasema pawe na mianga inayoweka alama ya miaka, ya siku, ya miezi na majira. Mungu akaweka mianga mikubwa na mianga midogo, mianga midogo kwa kutawala usiku na mwanga mkubwa kwa kutawala mchana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya nne. Mungu akasema na aseme na pawe na ndege ambao watatoka katika maji na samaki zitoke au wanyama watoke baharini. Na Mungu akafanya hivi, akaona ilikuwa vema. Ikawa jioni, ikawa magharibi, asubuhi, ikawa siku ya tano. Sasa siku ya sita, Mungu akasema na pawe na wanyama wanaotambaa juu ya uso wa nchi. Salibaumba kila mmoja na espèce yake. Njo magharibi akasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, awe kwa picha yetu, apate kutawala ndege, samaki baharini, ndege wa anga na kila mnyama anayetambaa. Ikawa hivi. Sasa Mungu anamaliza, asema Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkaijaze dunia na kila watambao chini ya uso wa nchi. Na mambo ikawa hivi. Kisha Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya sita. Asa kisha Mungu akaanza sema bien, manyama tumeziachia mboga juu wakule. Watu watakula kila mti yenye iko na mbegu na tunda, njo yenye mtu atakula. Sema enea siku ya sita, Mungu akaachia pale histoire.
Tunamaliza Mwanzo moja. Ifo tuingie Mwanzo mbili. Mwanzo mbili yeye hataanza katika mwanzo. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo mbili anaanza. Hivi ndivyo mambo yalikuwa Mungu alipoumba. Bado umande ulikuwa haujashuka na mvua ilikuwa haijanyesha. Manake ni kama mwanzo liinteresse mwenye alisoma Mwanzo moya, Mwanzo mbili nayo itakuwa na kiamupya kenye itaonesha. Nilitaka niambie mwenye iko na nisikiliza popote pale, hata wengine watakuwa na ushuhuda, na wewe kuko ushuhuda yako yenye mbingu inakuandalia. Alalalala. Lakini note bien, kama mimi nasoma Mwanzo moya, nikimaliza mimi naacha Mwanzo moya, mimi naingia Mwanzo mbili. Haimaanishi Mwanzo moya namaliza historia yake. Mie njo nimechoka Mwanzo moya juu niishaisoma. Manake usiogopake, beba likuchoka batakuachaka tu. Megisuko wa Biblia, Biblia haiko mwalisoma tu njo anaisoma. Koko ba mingi abayasoma Biblia. Haunisikii. Nikisoma hii page mimi namaliza, mwe hayasoma hata anzia kwenye nilianzia. Naye ataanzia kwenye nishavuka. Manake kama ona choka mtu siwaze watu wote wanamchoka. Kama ona katala mtu siwaze watu wote wanamkatala. Kuna wengine watakuja na watamtamani tu. Niambie mtu mmoja, hawakukuacha, achana nabo, walishamaliza soma maisha yako, lakini Mungu atasisimua wengine ambao wataona muhimu ya historia yako. Huko mwenye ataona hauko tena wa valeur, lakini mwenye atakutana na wewe mpya ataona valeur yako. Ndio maana mwenye iko Mungu haexpirake, butamu yake haishake, heshima yake haishake. Ndio maana mimi napenda Biblia, hata unaacha hii page haitabadilika. Haitasema mimi na changer maneno, ndabakia vile vile juu hadisi yangu kuko wengine wenye itapendeza tu. Kama wewe umechoka mtu, Mungu atamletea wengine wenye batamuhitaji na batabanana naye.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.